Kusema kweli kaka, bei ya mafuta inatuumiza kweli. Yaani kwa kila lita moja imezidi 1000, 1000 nyingi sana. Ukizingatia nauli zetu hizi 600, lakini 600 huwezi kuchukua 600 kwa sababu chenji za 100 100 nazo ni adimu. Abiria ukimwambia gie 100 akwambia hana, inabidi tu ukate jero. Sasa ukate 500, ukishakata 500 yani inakuwa ilipi kabisa. Na naomba serikali yetu tuangalie na si wasafirishaji wa. Kawaida sisi tunawekaga full tank. Sasa full tank ina maana unafanya kazi siku ya kwanza, labda kwa sababu ruti yetu fupi, siku ya pili hayatoshi, lazima uweke mengine. Kwa kazi zetu si hatuwezi kuweka akiba mafuta au mabosi zetu, kwa sababu si waga tukishafanya kazi jioni ndio tunajaza mafuta. Hatuna uwezo wa kuweka mafuta. Hata si hajakataa mafuta kupanda, lakini hata akipanda hata 200 hata 300 kidogo afadhali, lakini 1000 kaka kweli kubwa. Na maisha yenyewe naiona kubwa. Tajiri hapo kama ulikuwa unaweka mafuta ya 70,000, ya 70,000 inabidi sasa hivi uweke mafuta laki. Lazima uweke mafuta laki. Sasa mnakuwa hatuna, yani hakuna kitu, yani maisha yanazidi kuwa magumu tu. Naomba bana mama tuangalie na sisi. Hata at least hata basi hata pandisha hata nauli hata 100, iwe hata kwetu si hata 700 sio mbaya. Unakuwa tunafanya kazi mabosi tu. Napata kidogo sana kwa hali kama hii. Bosi wenyewe vitu vyenyewe vimepanda bei, tairi bei, kila kitu yani vipuli yani kwa ujumla vipuli yani vya gari bei ziko juu sana. Kwa hata tajiri kupunguzia hesabu na kwa sio kweli. Serikali tuangalie kwa sababu ilisema mwanzo na akiba mafuta. Hata tunashangaa ghafla tu ndani ya mwezi tu mafuta yashakuwa mfumuko wa bei. Sasa akiba mwezi mitatu iko wapi? Naomba bana watuangalie na si wasafirishaji. Tunaumia kweli kweli, hatuna kitu. Tupate kitu. Maisha yanazidi kuwa magumu kaka. Wapo waliopaki. Wapo waliopaki kwa sababu wewe unakuta gari 120,000, unaweka mafuta lita 50. Lita 50 na maana 50,000 yote ushaiacha sheli. Lita 50 ushaiacha sheli. Hapo lazima upaki. At least hata vigari vyetu kidogo hesabu yake iko chini kidogo. Ndio kidogo tunapambana nazo hivi hivi. Yaani unasikia hapa kama basi ya kwenda Bukoba kwa amepaki. Kuna kama dada yangu kasafisha msiba. Kasafisha msiba anakuambia kwa mkoani kaingia sheli kama tatu hamna mafuta. Mafuta yani wanauza. Yaani nchi kaka wanapata matajiri tu, sisi watu wa chini tunaumia sana. Sababu matajiri ndio wanaweka mafuta na matenki yao, wanahifadhi mafuta. Sasa sisi kwa wale ya chini ile mpaka utoke ule. Huwezi kuweka akiba mafuta.
Kwa hiyo wito wako sasa?
Ngomba serikali tuangalie bana. Yaani angalie namna mfumo mzuri. Sawa, tukatae kuna vita sawa, kuna nini? Lakini mafuta yamepanda kwa kasi mno. Haijawahi kutokea nchi mafuta kupanda hivyo. Yaani haijawahi kutokea. Yaani imeshtua watu. Yamepanda kwa sisi mshazoea mafuta kweli unaweza kupanda 200, 300, lakini haijawahi kupanda mafuta yakafika hata, haijawahi kupanda kwa pamoja mafuta ya mia, yani kwa lita ikazidi 500, haijawahi. Sasa hivi hebu mfumo, angalia mfumo. Sasa hivi buku 1000, 1000 kaka kweli.
Namna kupunguza mazingira huku.
Yaani kwa yani too much kabisa yani. Yaani tungeomba serikali tuangalie au kama ikiwezekana basi watupandishie nauli
Ndio vile vile maisha
au angalie mfumo sahihi, kwa sababu kama matajiri ndio matajiri wenye wanamiliki masheli, sio kama mafuta walikuwa wana mafuta, wana akiba mengi tu, ila waliposikia ndio ishakuwa sababu ya vita nini, wakaamua kupandisha kwa kasi. Na baba na mwandishi wa habari bana, utufikishie ujumbe bana, mama tuangalie, serikali yetu tuangalie, hali inazidi kuwa ngumu. Mwisho wa siku sisi tutaingia mtaani, sasa kazi hamna.
Umegusia swala la shilingi 150 kuadimika, hiyo ipoje? Hebu tuelezee.
Yaani hapa change za mia, change za mia mia. Change za mia mia hamna. Sasa unakuta mtu anauza change 800. 800 kwa 1000. Sasa kondakta unaona kuliko ninunue ile change bora ni abiria nimchukulie shilingi ngapi? Shilingi 500. Kwa sababu hata ukinunua change ile ukimrudishia yote yale yale tu. Umemfaidisha mwenye change. Kwa hiyo kama sisi hapa asilimia kubwa nauli sisi tunachukua 500 500 kutokana na adimu ya change. Change za mia mia, mia mbili hamna. Mtaani hamna hizo hela. Basi wafanye hata mfumo basi hizi change watuletee.
Chenji nayo hamna. Sasa unakuta mtu tuna yani mateso yale yale mara mbili. Ngomba bana serikali bana tuangalie au watafute hata hizo change za 100 100 sisi wanapeleka wapi? Changamoto yetu ndio hiyo kaka, tu mafuta kufumuka bei. Huku kama abiria tunabeba vizuri tu, hatugombani na abiria, tuna abiria huku hawana mambo mengi. So, lakini tatizo sasa mafuta. Tatizo mafuta bei.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Gaspar Damas.
Basi niongee na konda kidogo pengine na atafanya mawasiliano. Unalizungumziaje swala hilo pengine na wewe una yako?
Ndugu mwandishi wa habari, kwa swala la kupanda kwa bei, binafsi sisi watu wa daladala imetushtua sana. Kwa sababu kwanza imekuwa ni ghafla. Hata kama kuna kupanda kwa bei, sawa, mfumo wa dunia sasa hivi unabadilika. Ila serikali inajua sisi wananchi, asilimia kubwa wananchi wa nchi yetu ya Tanzania, hali zetu ni za chini. Kwa hiyo wangetafuta namna nzuri ya kuangalia na sisi watu wa hali ya chini wanatusaidia vipi. Unaona, kwa mfano mtu tumelala tu asubuhi tunaambiwa bei ya mafuta imepanda, tena sio imepanda tu, imepanda kwa kiasi kikubwa. Umeona? Sasa hiyo tunaingia barabarani hapo, sisi hatujaongea na bosi kwamba vipi naye atatuangaliaje, lakini kwa mtu mwenye chombo kama hivi, yani si rahisi yeye kukuelewa kwamba sijui bana mafuta yamepanda, kwa hiyo hebu tuangalie namna ya kutusaidia na sisi tupate chochote kitu. Unaona kama leo sisi tumeingia barabarani, lakini yani tunaamini kwamba tunaanza kumtafutia nani tajiri, kwamba ili tuangalie sasa, je, serikali katika upande wetu na sisi watu wa daladala watatufikiriaje?
Na pia hizo sarafu pia ziletwe
Yani sisi makondakta kuhusiana na hizi sarafu ni tatizo kubwa. Yani ni tatizo kwa sababu hatujui kwanza hizi sarafu je hazipo au zinaelekea wapi, sisi hatujui. Sarafu ambayo tunaiona mtaani kwa kiasi kubwa ni 500. Na nauli zetu sisi ambao bei elekezi ni 600, 700, unaona. Sasa hiyo 600 na 700 tutaipata wapi kama hizo sarafu ndogo hakuna? Inakuwa ni tatizo pia. Unaona. Kwa hiyo kwa hapo pia serikali inabidi